Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 baada ya kumaliza mazungumzo maalum na Husna Saidi Mwambiko ambaye alikuwa mgombea kutoka Lindi na mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa. Sasa tunaendelea na anajulikana kama Baby John Musamba ambaye jina lake ni Baby kama ya kwangu, lakini hao ni Baby UWT Dar es Salaam, viti maalum walemavu. Ukimwangalia hivi usoni kila kitu yuko amekamilika, hana ulemavu wowote kabisa. Yaani namuona tu mtu wa kawaida, nikikutana naye mambo vipi dada, nini mdogo wangu na kila kitu. Lakini ndio hivyo, labda utuambie wewe ulemavu wako uko wapi? Mwenzangu mimi sioni ulemavu.
Mimi nilizaliwa nikionekana kama, yani nilivyozaliwa na kulelewa naonekana kama mdada, lakini kulingana na kibiolojia, yani inavyosema, siwezi nikafiti upande wa dada au wa mama, ama siwezi nikafiti upande wa baba.
Una kifaa kipi ambacho ndio kinatutofautisha? Kuna kifaa kimoja ambacho kinatofautisha wanawake na wanaume. Wengine wanazaliwa na vifaa vyote
Kwa kweli mimi Mungu hajanibariki kupata kifaa chochote, sema katika maumbile, yani alichonisaidia ni kupata tu sehemu ambayo naweza nikapata haja ndogo na haja kubwa basi kama kawaida.
ya kutengenezwa na binadamu au Mwenyezi Mungu alikupatia
Nilizaliwa tu hivyo hivyo.
bila au vipo.
Hivyo hivyo, yani sehemu ya kupata haja ndogo basi na haja kubwa.
Bila
Lakini kwa ndani mimi viungo vya kuniweka nionekane kama mdada, yani kwa kweli Mungu naona katika ukamilifu wake aliona hapa, ngoja nimweke tu huyu hivi, asiwe kama wanawake wengine ama wanaume wengine.
Manake ni kwamba huna mayai,
Sina ovary, sina fallopian, sina uterus, na ukija upande wa mwanaume sina testes, sina any.
tube zile fallopian tubes. Kwa hivyo huingii siku zako za mwezi.
Sijawahi kupata hicho kitu.
Una miaka mingapi?
26.
26. Wakati wenzako wanavunja ungo haukupitia hiyo.
Yani sijapitia, yani kwa sababu tayari nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa kila siku nakuwa tu trending. Baada yani nilivyokuwa nakuwa, mama akawa ananielezea, nikawa kwanza namuuliza maswali mengi.
Wakati ulikuwa mdogo ulikuwa vipi? Wakati tuseme ile wakati unaanza kuwa mdogo ulikuwa vipi? Una viungo vyote, una nini? Yani tueleze hiyo safari.
Yani nimezaliwa automatically tu hivyo. Sema ni ukiwa mdogo, yani hapa sasa angekuja huyo daktari kidogo ndo angeelezea vizuri.
ndangelezea. Umekutana na kesi za watoto wengine?
Mmoja. Yeye amezaliwa, amekuzwa kama mvulana, lakini kwa sababu kuna mtu ambaye ananisimamiaga mimi, ambaye ni kaka yangu mkubwa, alishai kwenda kufanya mahojiano naye. Ujue hata mvulana akiwa anakuwa kuna vitu ambavyo anaviona labda zile nini zitoke, lakini yeye hivyo vitu hajawahi kuona. Lakini
Yaani anapata zile ndoto za
na hata kuona hivi kabisa kama anaona labda, yani wavulana wenyewe wanajua. Kwa kweli mimi sijawahi kufuatilia
Sisi wavulana tunajua.
kuna vitu ambavyo anaviona katika ukuaji hajawahi kuviona, lakini pia anakuwa ni muoga, hataki watu wamjue.
Lakini nakuona una nyonyo, hormones.
Yani mimi ningekuwa nina uwezo wa kutoa hapa nguo, ningetoa ili watu waone jinsi nilivyo. Yani Mungu amenijalia tu kujaa kama maziwa, lakini kiukweli uwaga yani labda niongee hivyo watu wataelewa.
Ni nini?
Yani Mungu amenijalia tu, yani kwenye kifua ni kama nina maziwa, lakini maziwa ambayo hayaonyeshi ishara kwamba huyu ni mwanamke, hayana chuchu, yani anajaa tu, lakini na ya boost kwa kuvaa nguo hizi ili kupunguza ile maswali, maana nilikuwa maswali sana nikipita mtaani, majina majina maswali.
Aha.
Kwa hiyo mama akaniambia ishi hivi, na nimeishi hivyo.
Unaishi hivi. Unaishi vipi sasa kwa mfano?
Naishi hivi tu kama nilivyo.
Kwa nini walichagua wewe msichana?
Yaani nilivyokuwa mdogo katika vipimo Mimi walivyoenda kunipima kulingana na majibu ya daktari, yani homoni zangu zilikuwa zinaonekana ni kama yule mwanamke ambaye alishaenda siku na amefika koma, yani tunasema menopause. Sasa daktari akawa anajiuliza mbona huyu mtu ni mtoto mdogo lakini anaonekana ana karakta za mama mzee. Kwa hiyo huyu ni bibi baby. Akawa ni bibi baby.
Bibi baby umeitisha.
Maana sasa ikabidi aniite hivyo. Vitu vingine vinaumiza, lakini sasa inabidi ifike sehemu tu ukubali ucheke.
No.
Ukakubali hiyo hali.
Ukakubali ni bibi baby.
Uliingiaje kwenye siasa?
Yaani mimi ili swala la kwenda kugombea lililetwa na daktari wangu huyo ambaye ni Dr.
Mm.
Wangwe, Dr.
Mm.
Peter Wangwe, ni gynecologist
Gynecologist.
Mm.
au mbobezi wa magonjwa ya wanawake hospitali ya Muhimbili pale.
Mm.
Akasema hii hali ambayo bebi anayo hatuweza kuishi hivi katika jamii kwa kujificha siku zote, ajifiche, hapana.
Mm. Mhm.
Inabidi ifike kipindi tupeleke ili wazo bungeni au kwa waziri mwenye dhamana ili aweze kusimamia hiki kitu.
Mm.
Na ambaye waziri mwenye dhamana kwa sasa hivi ambao yani wanashabiana katika majukumu ni Mama Jenista Mhagama na Mama Ummy Mwalimu, ndio waziri wa afya.
Mm. Mhm. Anataka ni msimamie jambo iliweje yani?
Yani mimi yani nataka lisimamiwe kwanza, tutambulike kwamba hawa watu wapo, hii jamii ipo.
Mfanyeje yani? Mm. Mhm.
Kwa sababu hata katika takwimu za kidunia mimi nafuatiliaga sana na nipo na pamoja na huyo kakaangu tunafuatilia sana.
Mm. Mm.
Kuna asilimia 1.7 milioni ya watu kama hawa ambao tukileta kwa Afrika, Tanzania, tunaweza tukapata watu hata 900,000, lakini watu wamenyamaza.
Mhm.
Na kitu kizuri zaidi, hata juzi katika nilivyopeleka tu hizi taarifa kwenye group la, kuna magrupu ya Binti CCM, UWT, kuna mdada mmoja aliniambia, simkumbuki ila nitarudi kurejelea zile message.
Mm. Mm.
Aliniambia mimi nina ndugu yangu yupo kama wewe, lakini hataki watu wajue. Unaona, sasa ni maisha magumu, tunaishi kwenye jamii.
Mm.
Yaani sasa wewe unajificha kama hivi. Kuna mimi yani katika jamii kuna kuchanganyana, utaenda utasimamia harusi, umekuzwa kama msichana, utasimamia harusi, sijui utaenda utaishi bweni, utatongozwa.
Utatongozwa.
Sasa unakaaje?
Kwani kutongoza tatizo linakuja wapi?
Sasa tatizo lazima lije, kwa sababu ukitongozwa unaenda kwa yule mtu kama nani?
Mwisho wa siku lazima.
Sasa si pale moyo wako itatiki. Acha niulize.
Hapana.
Kwako hisia, unavutiwa sana na wasichana au unavutiwa na wanaume?
Yaani mimi napenda wamama.
Okay. Kwa hivyo unahisi hizo ni zile homoni za kiume sasa.
Hapana, yani mimi kwa hisia kusema kwamba kuwa na hisia kwamba sijui nimpende mtu kimapenzi, haijawahi kwa kweli.
Mm. Kwa sababu hujakubali hali yako basi.
Haijawahi. Hapana. Yaani nimekubali hali yangu, ningekuwa sijakubali hali yangu nisingetoka hivi.
Mm. Kwa hivyo nataka kutuambia hata moyo na hisia Mungu hajakujalia kweli, amekunyima ovaries na fallopian, hata moyo wa hisia usipende.
Yaani mimi
Yaani muone handsome boy sehemu mkatae, au nione mimi mrembo nikatae?
hapana. Hapana. Yaani mimi Mungu moyo ambao amenipa, yaani inakuaga sijui na huruma ya kupitiliza.
Mm.
Moyo wa malezi.
Mm.
Moyo wa kujali ndio Mungu ambao amenipa.
Mm. Kwa hivyo huna ndoto ya kuolewa?
Hapana.
Usikate tamaa hivyo.
Sasa
Sikati tamaa, ila kulingana na vipimo vya daktari.
uhalisia sasa
Why?
Kulingana na vipimo vya daktari.
atokee sema apatikane mwanaume mwenye kuelewa akubali.
Wacha niulize, yeye kutokuolewa tatizo ni lipi sana?
Sio kutokuolewa. Mwenye kuoa ndio issue ya kumuongelea hapa.
Kwa nini?
Huyu anaweza kuwa na utayari kwa mila zetu na utaratibu wetu na makuzi yetu na dini zetu. Wengine mpaka mkienda siku ya harusi ndio mnaokutana.
Sawa. Sasa kama yeye si ndio tatizo itakuwa haizi kupata mtoto, anaweza kuadopt. Kuna watoto mayatima wengi wanaweza kuleta pale nyumbani.
Mwenye tatizo ni mume. Sio unajua tuongelea maisha ya watu wawili yeye anaweza kukubali akaadopti hata leo au hata kesho. Mume wake yuko tayari kuadopti?
Si unaweza kumwambia mimi sina vifaa hivyo. Na kuna mbona kuna wengine ana vifaa lakini havifanyi kazi.
Sasa ndio tunasema huyo mume akubali mume. Huyo ana tatizo. Anakubali kutoka na maisha yake, akamwadopti mtoto, akaenda mume amekubali. Anataka mtoto.
Unatongozwa?
Sana.
Jambo la kawaida. Napokea kutoka hapo watanyosha tena leo.
Ehe, kweli. Ehe, unatongoza alafu unaambia nini?
Mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa nikipataga na kitu kama hicho, narudi nyumbani na share na mama hadi na baba.
Baba anasemaje? Baba, kwa sababu hebu nisikie point ya mwanaume. Sababu mnanipotosha. Baba anaichukuliaje? Baba amekuaje?
Baba yeye anasema sasa mwanangu unatongozwa, nani atakayekubali yani aishi na mtu kama wewe? Yani unajua kwa
Ah, baba anafeli, baba anafeli.
Unaona akili za baba? Wewe unalazimisha akili za wanaume ziwe za wanawake. Ndio unachokitaka wewe.
Baba anafeli.
Mimi nakupa mawazo ambayo sasa
Anamkata moyo sasa.
hapana, sio kunikata moyo, yani kulingana na uhalisia wa yani kibiolojia nilivyo.
sisi wanaume tunajijua. Hey.
Kwa sababu huwezi kupata mtoto.
Hapana, sio kwa sababu siwezi kupata mtoto, yani sijui nitakuelezea.
Baby, wewe unalazimisha akili za wanaume uwe nazo wewe. Nilichokujibu mimi ndio baba yake kijibu. Problem sio huyu. Huyu atakuwa na mtoto atakesha kaenda ka adopt nini na nini. Mume anayekubali kibiolojia yuko tayari?
Nini ambacho hana?
Sio kichwa.
Sijaelewa.
Atamtimiziaje mahitaji ya kimwili mume wake? Mume ana
Kifaa unacho?
Hapana, yani nina nafasi tu ya kuweza kupata haja ndogo.
baby, mbona kwa uelewi tangu mwanzo?
Sasa mtu hapo hata kama anakuja anaishi na mimi vipi?
Hey, where to go? Pesa kwa hiyo tukishamaliza sasa hivi, lakini maelezo yake aliyoyatoa hapa ndio maana baba anasema kisha namna ile. Na mpaka ukuta yeye amekubali namna hii issue, yeye amejitokeza, lakini wangapi wako majumbani huko?
Yeah.
Wanajificha sana.
Na kuna wengine ambao sasa ukuta fanya nyumbani kwao wanajitahidi hivyo, wanamsikiliza, wanaongea naye, akitongoza anakuja anasema kama vile anaeleza kakake anamsupport.
Yaani
Kuna wengine baba na mama wenyewe hawajaikubali hiyo issue.
mimi kushirikisha ndugu zangu vitu ndio maisha yangu, kwa sababu mimi nilivyokuwa nasoma hata nikipata zero lazima nilete nyumbani.
Ah, wewe mimi zero hapa. Ni baba yangu lete zero.
Lazima nilete nyumbani, yani naona Mungu kama alinipatua yani kuniongoza. Sasa nasema nikificha hii zero watanisaidiaje? Lazima nilete nyumbani.
Na familia yenu kushai kutokea kesi kama hii, wengine mko wangapi na wengine wako vipi?
Kwetu tupo watano, wakaka watatu, wadada wawili. Sasa kwa sasa ndo amebaki mdada mmoja, maana mimi tena nimeelewa kama mdada, lakini siwezi nikajihesabia kama mdada. Nina dada mmoja na kaka zangu watatu. Wote wako nomo tu.
Na wote wameolewa, wameoa?
Dada yangu yuko hivi karibuni anaolewa. Kaka zangu wawili wakubwa wameshaoa. Kaka yangu nayefuatana naye, yani kabla ya mimi ni yeye, hajaoa.
Na haijai kutokea kwenye familia yenu ambao mnaojua, yani haijai kutokea kwa upande wa baba na mama, haijawahi kwa kusikia.
Yani kwa kweli kwa upande wa baba na mama sijawahi kusikia. Kwa sababu labda hivyo kufuatilia kumbukumbu za nyuma ilikuwa labda ni vigumu.
Au ilikuwa siri.
Vigumu, na watu wakaweka kwa siri labda.
Hivi ulivyoingia kwenye siasa hii juzi kwenye kuomba kura, ndio kwa mara kwanza kuingia CCM?
Hapana, mimi nilikuwa tu nina wanachama wa CCM, lakini ile kujiingiza sana kwenye mambo ya siasa kwa sababu pia hata shule ilikuwa inanibana.
Kujitokeza.
Mimi yani nafanya vitu vingi, lakini wanasema huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sasa
Baada ya kuomba pale kura, kwanza wajumbe walistuka. Acha wajumbe kwenye mkutano, mimi mwenyewe huku mtaani tulistuka.
wote tulishtuka.
Kwanza ulipata hapo ule ujasiri kwenda kuzungumza, maana wengi tunaona jambo ni la aibu, ni jambo silostahili, na makumbi tulikuwa tulijui. Lakini wajumbe pia walichukuliaje baada ya pale? Walikuona au wakasema mtu ulisema kwa ukaribu sana.
Yaani kwa kweli pale kila mjumbe na alivyoichukulia, ila kila mtu alikuwa anatamani aongee na mimi kwa muda ule ule, na ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini huu ujasiri wote, shukrani ziende kwa familia yangu, hasa baba na mama. Maana mama, yani wao tuseme tatizo walilipokea kuanzia hicho kipindi, ndio imeshakuwa
Miaka mingapi unao sasa hivi?
26.
26.
26.
Ananiambia nitamuhifadhi jina Muislamu. Ananiambia dada bebi, huyo dada hivyo hivyo alivyo, mimi naweza kumuoa.
La.
Mbona mnakataa ya mambo jamani? Mbona waoaji wapo? Unaogopa nini?
Bwana we.
Yani kuna mambo mengi.
Sisi wenyewe hapa baby, sisi wenyewe ambao tuko tu vizuri vizuri hivi sarakasi.
Mm-hmm.
Sisi ambao tuko vizuri kila kitu tuko sarakasi.
Kweli. Sasa kwa mfano ndani kuna nini tumboni kwako?
Kwa hiyo
Tumboni kwangu nilivyo naanza ngoja nitoe maelezo ya daktari.
Kwa sababu unacheka kwa sababu hakuna fallopian na kuna kizazi. Asante. Asante.
Tumboni kwangu,
Mm.
yani nilivyokuwa napimwa mdogo, yalikuwa yanaonekana maji tu ndani ya tumbo kwa mujibu wa daktari.
Mhm. Mm.
Yani nilikuwa naonekana nikipimwa naonekana maji tu. Nikaenda nikaja ikafika miaka 2.
Mhm.
Nikapimwa, nikaonekana kama kuna kitu huku, kama kuna kitu huku. Sasa unajua kila daktari na ufanisi wake, labda kusema mwingine, kuna wengine wanakuwa wako vizuri kusoma vile vipimo.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anakuwa anasoma, yani anataka sijui amridhishe yule uliyeenda naye.
Mhm. Mm.
Nikaja nikapimwa tena miaka 6. Yani wakawa yani kila yani tuseme vipimo yule daktari angekuja navyo ndio tungetoa hapa yani maelezo mazuri kabisa.
Mm. Lakini wanasemaje? Wanasemaje? Yaani vipimo sasa hivi.
Vipimo vilivyokuja kutoa maamuzi ya mwisho 2014.
Mm. Kwa nini umesema ya mwisho?
Yani sasa pale unajua katika kukua kuna miaka. Sasa nimeshavuka miaka 18.
Ah, okay.
Nimeenda mpaka miaka 20, maana sasa hivi nina 26. Turudishe miaka 6 nyuma, nilikuwa nina miaka 20.
20.
Mhm.
Unajua katika kukua mwanamke na mwanaume, mwanamke kidogo anawahi kufika kukua haraka kuliko mwanaume.
Mm. Kweli.
Ndio sasa wakasema sasa huyu kashavuka miaka 20, hatujaona dalili yoyote labda maziwa kujaa zaidi ya hivyo alivyo tu na mwili wake wa ubonge. Ndani ana ovary, ndani ana fallopian tube, ndani ana uterus, ndani ana testes, ana nini. Yaani ningekuwa tu mimi naweza kukaa hapa, mimi jamani nina moyo wa ujasiri. Ningetoa tu hata nguo watu wanione.
Na ujasiri huo si hatuna.
Una ujasiri.
Utuletee
Yaani ni watu waelewe ninachokiongea, labda navyo express hivi hawaelewi.
unaona kama tuelewi hivi. Umewahi kusikia labda kama design yako anafanyia operations labda umewahi kusikia?
Mm.
Yaani operation babangu alikataa kabisa, na hata kuna nchi ambazo zilikataa swala la operation.
Mm.
Yaani ya kwanza kama kwanza nchi ambazo zilitambua watu kama sisi na kuwaelewa mpaka sasa hivi wanatambulika kama jinsia ya tatu.
Mm.
Kwa pale
Intersex.
Intersex, yeah. Uh-huh.
kwenye K M alafu jumla.
Hapana, keme hao ni watu wao huko.
Sasa kama sisi huku kwetu kitambulisho cha NIDA pana K M alafu
Mm. Other.
Mimi niliandika ke kwa sababu nilikuzwa hivyo.
other. Ah, okay. Na ili pia ili yaishe kitambulisho kipatikane.
Mm.
Ili yaishe, maana unajua unaenda kuweka mjadala mbele za watu, kila mtu anavyoelewa.
Yeah. Ambao hauna sababu.
Maana hata hospitali kwenyewe nilikuwa nikienda, yani watu ndio wao wa afya, lakini mtu akienda akielezea
Mm. Anakuona kama anataka kukimbia faster.
Lakini pia ulivyokuzwa kwenye sherehe unaenda choo cha wanawake. Sasa kuna choo cha wanaume na cha wanawake, unaenda cha wanawake.
choo cha wanawake, mavazi ya wanawake.
Ah, okay.
Shuleni ilikuwaje? Ulikuwa shule za bweni au shule ya day?
No, na moyo sana.
Shule primary nilisoma ya kwenda na kurudi, baadaye nikahama nikaenda huko nje, nikawa nakaa bweni, nikarudi tena nikasoma sekondari, nikatoka tena sekondari nikaenda nje.
Mm.
Yaani wazazi wangu ilikuwa ya bweni.
Hiyo sekondari ilikuwa bweni. Mhm. Bwenini ilikuwaje?
Wazazi bwenini, yani tuseme mimi yani ni Mungu sijawahi, ila aliyegundua ni mmoja tu, kwa sababu alikuwa anaona kweli nina karakta zote kama za mdada, na hicho kitu kaniambia jana, na
Yaani na wasichana wengine na nini? Uliwaambia hiyo story? Aligundua vipi? Mhm.
Kwamba alikuwa anajuaga.
aligundua baada
Mm.
ya kuambiwa na ndugu yangu. Lakini yeye kwa sababu anasema mimi sikuamini huyo ndugu yako alivyokuambia, alivyoniambia, nikaona hapana, akaacha.
Mm.
Unajua tu ile akapuuzia.
Unapuuzia. Haiwezi kuwa kweli.
Nini ambacho kilimfanya kilimtuma kuhisi chochote uko tofauti hivyo?
Alikuwa ananiona tu nakaa, lakini mimi situmii vile viambata vya wadada.
Mm.
Ninavyo vitu, maana mama alikuwa anunulia vitu anikia kile kitu, lakini unajua kuna watu wamepewa kalama ile ya uchunguzi.
Mm.
Kwa hiyo alivyogundua vile, na ni kwa sababu ni mtu ambaye tunatokea naye huko kwetu. Yaani akaona sasa ngoja nimstiri huyu ndugu yangu, nisiongee lolote.
Mm.
Huyo naye ana moyo.
Huyo naye na moyo.
Maana ingekuwa ni ukoo wetu sisi, kesho shule nzima ingekuwa inajua.
Shule nzima ingejua. Lakini mbona sio kitu ya kushangaza, lakini watu mbona hawatangazi tangazi? Kuna wengine yani huwezi kuona.
Tangaza tangaza nini?
Hata kwenye comment za mitandaoni hivi kuna mdada ame comment, maana mimi sasa hivi kwa kweli hizo akaunti zangu sizishikilii. Kuna kaka yangu ndo ambaye anashikilia, maana anasema nikisoma hizi comment zote
Zinaweza kuvunja moyo ndio, au zinaweza kupotea moyo. Kuna mdada alisemaje?
Kuna mdada anasema kwamba yani huyo ametoka kwenda kujitangaza kwa ajili ya kisiasa, kwani ni lazima aende ajitangaze yeye na alazimishe wenzake watoke? Silazimishi, ila mimi natoa uelewa kwa watu waelewe kwamba watu kama hawa wapo. Serikali izingatie kututambua, ipitishe miswada ikiwezekana. Kuna nchi ambazo wenyewe kama hizi nchi hapa, kuna nchi kama Canada, Bangladesh, India, Germany na Canada na Canada wametengenezewa passport za kutambua watu kama hawa. Maana ulikuwa ukipita wanakuzuia, wanakwambia sasa tunapitisha data yako kama nani katika kusafiri. Na kuna nchi ambazo yani kuna mwanaharakati ambaye yupo kama mimi, ni Marekani, anaitwa Hida. Alipambana mpaka akahakikisha serikali yao inakubali kufanyaje, kutoa vyeti vya watu kama sisi. Yaani itambulike tu kwamba kuna K, M na intersex.
Kwa nini unajiita intersex? Intersex ni wale ambao wanakuwaga pia na vifaa viwili.
Intersex yani ni ambao wanakuwaga na vifaa viwili, lakini sasa mimi pia nitadondokea wapi? Yaani ndio maana juzi nilivyoelezea hata katika mahojiano yangu mimi na kaka Ganga na pale nilimuelezea hivyo kwa sababu kuna mtu anazaliwa ana jinsia ya kike lakini zinakuwa mbili kwa wakati mmoja.
Za kike ziko mbili?
Hapo na hapo.
Sam, sitaki kufikiria niko kwenye akili yako please. Naomba tuwe serious please Sam.
No. No, tuko serious, yule nilistuka tu kwamba za tu.
Tuendelee. Okay.
Kuna mtu anazaliwa ana jinsia za kiume zote ziko mbili kwa pamoja. Na hizo kesi zipo. Serikali ikiamua itafute takwimu.
Na zote zinafanya kazi au inakuwa moja inafanya moja nyingine haifanyi?
Mwingine zote zinakuwa active, mwingine mmoja ndio active, nyingine inakuwa kama dormant. Kuna mtu anazaliwa ana ya kike na ya kiume. Sasa hapo ndio wanasubiri yakue. Biology ieleze. Nguvu itakapoelekea ndipo atakapo.
Ndio, yeah. Nyingine inazimwa.
Develop.
Hiyo ipo.
Na kuna mambo kama nyinyi hamna sasa. Me wala ke wala zote.
Yaani sasa huwezi ukajiita unayo kwa sababu pia kwa ndani vitu ambavyo vinakusaidia wewe uonekane hivyo hakuna.
Hakuna.
Wacha niulize, wakati unaenda haja ndogo unaenda kama kawaida tu?
Nachuchumaa kama kawaida kwa sababu yani nikisema nisimame hivi mikojo tu itanimwagikia kwenye miguu. Lazima tu nichuchumae mikojo ishuke.
Na inatoka kawaida kawaida kawaida.
Kawaida kabisa.
Ukienda haja kubwa kawaida kawaida kawaida.
No, bwana we.
Kawaida. Lazima nijue bwana.
Ana tatizo la njia ya kike sio ya kubwa.
No, lakini ya kike na ya kiume kwa sababu hana vyote.
Sasa ya kubwa imeingiaje?
No, sikutaka kujua ni vyote viko sawa, yani Sam. Na naruhusiwa maswali jamani. Ndio mara yangu ya kwanza kukutana na kesi kama hii. Kwa hivyo mshapelekwa nje ya Tanzania labda kwenda kuchekiwa vizuri na kila kitu kitabibu zaidi. Labda India, labda Afrika Kusini.
Yaani mimi kwa kweli baada ya kupimwa hivyo vipimo, yani tuseme tu mimi yani baba yangu alikuwa na imani na Muhimbili.
Kweli sawa.
Baada ya kuambiwa hivyo akasema sasa hata akienda, maana kuna kesi ambayo dada yangu alimsimulia mama, kuna mtu ambaye sijui yuko Mbeya huko, ningepata nafasi ningemuona. Yeye yani wazazi wake ilibidi walazimishe wamwekee vibomba. Hivyo vibomba ndio viwe kama mirija. Ina maana hivyo vibomba ndio mwisho wa siku vinapitisha mayai nini, anaenda anapata hedhi, lakini mwisho wa siku huyo mtu sasa hivi anapata tu taabu. Sijapata nafasi ya kumuona. Ila ni story pia tu alipata katika pita pita zake, akawa amepata story ya hivyo. Ila huyo mtu sasa hivi anachokipata ni usaa kwa sababu amelazimisha.
Sio njia natural. Labda niulize, huwa unaota ndevu?
Yaani mimi ndo kama hivi unavyoniona. Sijawahi kuota ndevu. Utofauti tu ni kwamba tu kuota nywele za, yani tunasema pubic area, sehemu za siri zipo zinaota, lakini
Lakini acha niulize, wanaume mna hormones testosterone.
Si ndio?
Mm.
Wanawake tuna hizo estrogen na progesterone.
Estrogen. Mm.
Sawa? Progesterone. We basi huna zote, mtu anawezaje kuishi bila homoni wakati homoni ndo zinasaidia sana mwili kufanya kazi?
Yani ndo hapo, yani kitendawili kinapokuja.
Ndio maana nasema wakati mwingine unasema kwamba jambo usema kwamba mtu hawezi kuishi bila homoni. Wapo hapo tunaonyesha
Ah, no, sayansi inatuonesha, si tulikuwa tunaambiwa men wana ile testosterone, si ndio?
Mungu ni mkubwa kuliko sayansi.
Ndio ile ambayo inaleta inaota sijui sauti inakuwa zito, sijui hizi ndevu na nini.
Hapa ndo sayansi imefeli sasa hapa.
Alafu women tuna estrogen ndio inatusaidia ile oxytocin kutoa masuala ya nini ya hedhi na kila kitu, progesterone, yani kuleta ile balance.
Uchungu.
Mwanamke kwanza, maana unaambia mwanamke hormonal balance ndio kitu kikubwa, umenifahamu? Sasa wewe huna woman hormones na male hormones, mtu anaishije bila hormones?
Yani hapo sasa ndio maana
Nini ambacho kinakuletea kuonesha labda una utofauti? Kwa sababu kila kitu uko sawa, isipokuwa tu kwamba hutolewa wala hutaki masuala hayo. Inaona ndio hivyo tu, lakini nini ambacho ndio kinaonyesha ni feelings gani wewe unazipata?
yani mimi kwa kweli sijawahi kuexperience feeling ya kufikiria kwamba nifanye vitu kama mbaba au nifanye vitu kama mama.
Basi sawa, asante. Naam. Aya. Ehe, sasa turudi kwenye masuala ya siasa. Okay. Unafikiri safari yako ndio imeanza na utaendelea vipi? Na unataka kufika wapi?
Yani mimi
Na je, ukikosa utaendelea na hii swala ya let awareness?
Akikosa ukashakosa.
Kuna nafasi zingine zinaweza kuja.
Na hii jinsi
Okay.
yani mimi wajumbe mimi walinitendea haki kwa kweli, siwezi nikawalaumu.
ndugu wajumbe.
Nashukuru 100% kwa sababu hata huyo mmoja aliyenipigia kura moja aliamini huyu akienda
Mtu sahihi.
Ataleta mabadiliko.
atafanya kitu. Kuhusu swala la siasa, mimi kwa kweli, yani hata kama nikisema nisipopata nafasi au nikipata, mimi lengo kubwa ninachotaka kuiambia jamii ama serikali yangu ya awamu ya tano, serikali kama anavyoita mwenyewe baba yetu, serikali ya John Pombe Joseph Magufuli, nikipewa nafasi, yani ningeomba serikali kwanza itambue kwamba hawa watu wapo,
Watu wakisema hawa watu hujajikubali.
watambulike.
Sisi aina watu sisi tupo. Unasema hawa watu ni kama wako kule.
We tunasema we
Hawa watu ni akina nani? Yes, ilete nyumbani. Ehe.
intersex, we intersex, we yeah, tupo. Tunaishi, lakini sasa ndio inatakiwa ijue kufuatilia kwamba hawa watu wana changamoto gani. Maana unajua hata mimi nilivyokuwa naelewa kuanzia mdogo, kufuatilia vipimo nini gharama. Gharama kwa hiyo ni tutambue sisi tupo na tunaishi kama watu wengine.
Mnataka nini? Kutambulika tu.
Tutambulike, tuwe kisheria, tuwekewe misingi ya kuishi kama binadamu wa kawaida,
Kisheria.
Na gharama za vipimo
gharama za kufuatiliwa serikali itambue, tuanzishiwe vyeti vyetu vya kuzaliwa, tutambulike kama watu ambao wapo kwenye jamii.
Ushawahi kukutana na mwenzie kama wewe ambaye ni mwanamke au hana vitu, hana organs za ndani, viungo vya ndani?
Unajua mtu ni ngumu kukwambia.
Ni ukweli kabisa, lakini ndio maana nauliza ushawahi.
Yaani mimi ambaye nimekutana naye ni huyo mmoja ambaye aliongea sana na kakaangu.
na kakako.
Labda sasa daktari akija na kakaangu naye angepata nafasi angekuja hapa, angeweza kutoa maelezo gani aliongea na yule kijana. Maana mimi kama mimi yule alikuwa hajui mimi nikoje. Kwa hiyo yani eti nimfuate hivi niongee naye, yani hatakubali kuniambia.
Mimi nafikiri sasa hivi ungeanza harakati pia wewe mwenyewe, labda umekosa kwenye upande wa siasa, anza harakati kwanza kuwatafuta watu ambao wako kama wewe, umeelewa? Nafikiri serikali inaweza kwa kupitia mtu mmoja, lakini naweza kusema hatuwezi kuanza kubadilisha masuala mengi ya kisheria kwa sababu ya mtu mmoja, umeelewa? Serikali inadili na milioni 60 ya Watanzania ukiwepo wewe.
na hao wengine kama wewe.
Mm.
Kwa hivyo ingekuwa vizuri mje kama hata kikundi, kwa sababu ndio unaona kila mtu amesema tofauti. Kuna wengine ana vifaa viwili, kuna vifaa viwili ambao ni aina moja. Kuna wengine umeambiwa kuna vifaa viwili ambao ni tofauti. Kuna mwingine kama wewe hana vifaa vyovyote.
Mm.
Serikali inahitaji sasa kuwajumuisha wote. Haitaweza kwenda kuwatafuta kila mmoja hodi hodi, kuna mtu kama hivi hodi hodi, kuna Sasa wewe kwa sababu ndio upo karibu na una uwezekano mkubwa kuwatafuta na madaktari, kujeni pamoja, sawa?
Mm. Mm.
Tengezeni hata kikundi chenu cha siri ambacho sio lazima yani WhatsApp group yenu au sijui page yenu somewhere, mtafute, mjuane, muongee. Unaweza kuta wewe unachotaka, yule mwingine ambaye ana vifaa viwili labda si anachokitaka, yule labda na vifaa ambavyo vitu viko tofauti sio anachokitaka. Mkishapata yale mawazo ya jumla, ndio mnaenda sasa kwenye sheria kusema jamani, sisi tuko sisi watu tano, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii, ana shida hii, lakini wote tuko na tatizo ya sexuality, jinsia. Tungependa 1 2 3. Nafikiri hapo ndo mngesikika vizuri na serikali.
Yaani mimi naongea hivyo kwa kurifaa wapi? Kwa kurifaa katika hao watu ambao, yani katika hizo takwimu ambazo za hao watu, maana huwaga nafuatilia sana mtandaoni. Hata kuna huyo Mmarekani ambaye anaitwa Hida, huwaga nawasiliana naye sana, na yani kuna vitu ambavyo ananielezea ndio maana naongea hivyo na nikijirifaa na mimi pia. Mm.
Basi tafuta wengine, kama ndio hiyo ya kisiasa haijakufikia, labda inaweza kufanya uwafikie wengi zaidi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini nakuona kama mdada, nakutakia kile la heri. Wauaji wapo, nimejaribu kuonesha pale kwamba wauaji wapo. Sama alikuwa anajaribu hapa kunidanganya.
Mm.
Mtu anakuambia kabisa yani amona kwamba dada baby, mbona huyo mtoto mzuri kabisa namuona hapa amekaa amemwagika kwenye kochi, labda yeye mwenyewe awe hataki, lakini kama yupo wili, yani mimi namuoa kabisa kabisa na ata enjoy good life. Yani sasa hivi nataka kutoka kivingine kabisa. Haya, Sam, unalo.
Sisi tuliwahi kuwapa, sisi Wakristo tunaapa kabisa na nitakuwa mwaminifu kwa mke mmoja kanisani. Itakuwa kusoma message hapo.
Aya, anasema asante kwa kushukuru. Kuna jambo moja anataka kuambia bibi aliyemtokea bibi nchi anajulikana kama bibi ambaye amekosa viungo vyake vya mwili. Hiyo ni kadari yake. Allah humpa mja wake atakalo. Unaweza kumoa lakini ukubali maumivu usiku, maana utataka mambo mengine afu hana utafanyaje?
Yeah.
Unafikiri inabidi yakubali tu matokeo, there's no way out. Huyu mwingine hapa, Muislamu mwingine anasema please, naomba namba ya huyo mdada, niko tayari kuoa, niko serious. Aya, ni watu kweli, siwezi kudanganya, nisaki kuwapia na sasa kuanza kuonesha message zangu yani kiukweli, lakini niamini mimi siwezi kukudanganya.
Message za kwanza hata hapa tuko pamoja.
Ngoja ngoja ngoja, au jisomee,
Kama mimi nikaona.
si ndio?
Kwani message hapo ndio inaonyesha kwamba analosema mtu ni cha kweli?
Sasa kwa nini mtu anajisumbua kuniandikia alafu anaandika?
Mbona message hapa inaonekana tuko pamoja nitakuja na Haji.
Ona. Mbona tuko tayari kabisa.
Bwana
Tayari hapa tu sasa hivi asubuhi ushapata mume wawili. Sijaangalia ile simu yangu ya hapa kawaida kwa sababu muda hainiruhusu. Ushapata mume wawili. Wewe mwenyewe ndio umejifunga moyo. Fungua moyo dadangu.
Mimi dada nimefungua moyo mpaka kueleza hivi.
Ndio fungua moyo ukubali mwingine.
Rais Jakaya Kikwete alisema akili za kuambiwa changanya na zako.
Mm.
Asante sana kwa kuwa nasi Baby John Musamba. Sasa unaendelea nini?
Mm.
Uko shule, uko wapi wakati tunamalizia?
Yaani mimi sasa hivi niko katika ninasoma. Ninamalizia elimu yangu ya taaluma ya madawa, diploma ambayo natarajia kuimaliza mwezi wa pili.
Mwakani.
Mm.
Unataka kuwa famasia?
Yaani hicho ndio kitu ambacho ningependa pia kuiambia serikali, kama ningeweza kupata nafasi labda ya kuongea hata na mwakilishi mmoja wa serikali, kama labda ni hata rais wetu au Mama Samia au hata Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Yaani mimi kwa sababu sasa hivi ninalelewa na wazazi wangu na babangu ni mstaafu. Kwa hiyo ninapenda kusoma kuendelea mbele. Nitakaposoma nikamaliza diploma, kama itatokezea mtu yani ambaye anaona ameguswa, maana nina kaka zangu, lakini kaka zangu wamesoma, lakini unajua watu wanasoma lakini ajira ni changamoto. Kwa hiyo wanaishi maisha yao ya ujasiriamali, wanajituma hivyo wanaishi, siku zinasonga. Ninapenda yani ndoto yangu hata Ukiweka mbali changamoto ambayo ndo naisimamia, inanifanya naishi na nimeikubali. Yaani ninapenda kusoma, nifike degree, nikimaliza degree, masters ningependa kusoma public health. Ili kulingana na hii changamoto yangu ambayo ninayo, ningefiti kuweza kuelezea watu kwa upana zaidi.
Vile wasaidike.
Safi kabisa.
Asante sana, tunashukuru, tunakutakia kila la heri. Okay, na tunakutakia uendelee na masomo yako, umalize ufaulu, na mfadhili yote anaweza kuja kusaidia, lakini pia mume akija msimfungie mlango. Baby John Musamba, tunakutakia kila la heri, ambaye alikuwa ndo anawania ile nafasi ya viti maalum walemavu kupitia UWT Dar es Salaam. Asante sana. Kwa mpaka hapo tumemaliza kipindi chetu cha Clouds 360 kwa siku ya leo. Tunakutakia siku njema. Kesho pia ni siku, inshallah tutaonana tena. Good morning kwa niaba ya timu nzima, salute.
Leo ilikuwa ni birthday, leo ni birthday ya Simalenga, mtu wetu wa ofisini hapa, mwanahabari, mtu wa mahusiano, lakini pia alienda kugombea ubunge jimbo la Kawe kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Simalenga Simon.
Bwana Simon Simalenga leo ametimiza umri ambao namba zinafanana. Yaani umri wake namba zinafanana. Yaani kama ni 3 3 au 5 5 au 4 4 au 2 2, ndio umri ambao siku ya leo Simalenga ametimiza. Hapo akiwa anawapungia mkono na kuonyesha kidole ndugu wajumbe wa jimbo la Kawe ambao kwa heshima na taadhima walimpa kura 2.
Nikimwona hapo yuko na Siku njema. Asante sana. 5 5.